Tofauti ya magonjwa yanayoathiri ngozi ya binadamu na Clifford Okal ambaye ni mwalimu shule ya upili ya Kwanthanze, kaunti ya Machakos, anaishi na ugonjwa wa vitiligo.
When I was growing, nikafika high school. So hapo kidato cha kwanza nilianza kuona alama ndogo ndogo nyeupe, vile mnaona ilikuwa ndogo ndogo nyeupe. So kwa hapo nikadhani ni chakula ama mafuta nimekuwa nikipaka, a change of oil or maybe an environment. So kutoka hapo sikuchukulia kama ni shida vile. So mwaka ilipozidi kusonga, hapo ndo nikakuja kujua kuna shida, kwa sababu iliingia sasa hapa kwa lips. So vile ilianza kwa lips ikaanza kuspread. So hapo ndo nikajua hii si ugonjwa ya kawaida ama si condition ya kawaida.
Ni aina ya ugonjwa unaoathiri kinga ya mwili ambapo kinga ya mwili inapigana na seli zinazotengeneza rangi ya mwili na kupelekea mtu kupoteza rangi ya ngozi na kusababisha awe na mabaka mwilini mwake. Utafiti ukionyesha kwamba ugonjwa huo unaweza kuathiri mtu wa umri wowote, lakini kwa mara nyingi unajitokeza kabla ya mtu kufika umri wa miaka 30.
So tukaanza kuenda hospitali, tukatafuta matibabu, lakini madaktari walikuwa wanasema ni shida inaanza kwa tumbo, kitu kama hiyo, but in real sense it's a condition where the melanin gene is produced less in the body. So the body fights the melagametes that produces the melanin gene, alafu inakuwa nyeupe. Sasa vile mnaona inakuwa nyeupe. So nimeishi nayo, haiwashi, haiumi, ni rangi tu ya ngozi inakuwa nyeupe.
Hakuna utafiti wa kutosha kuonyesha nini haswa kinasababisha ugonjwa huu, japo unaweza kurithiwa kutoka kwa wazazi.
Wengi wametoka kwa familia. Hata mimi wajukuu wangu ama mtoto wangu mwingine siku moja anaweza jipata amekuwa carrier, ameibeba. So kwetu hakuna. Yangu ni tu ile sasa unapata the melagametes ilikuwa mwili imepigana hiyo gene ikaimaliza. Sasa mwili ikakuja ikakuwa nyeupe.
Dalili za kwanza zinapelekea mabaka kwenye sehemu tofauti za mwili. Sehemu ambazo zimeanza kupoteza rangi zikionekana nyeupe au nyepesi kuliko rangi yako asili. Sehemu zinazoathirika kwa sana zikiwa miguu, mikono na uso. Japo hakuna dawa ya kutibu ugonjwa huu, matibabu yanayotolewa yanamsaidia mtu kudhibiti makali ya ugonjwa huu kama vile mafuta ya kuzuia makali ya jua.
Kuna dawa tembe za kumeza, nimesahau jina, unameza for like 3 years depending on level ya hiyo vitiligo. So 3 years nikasema na pia ni expensive, inakuja kama 7,000 hivi, 6,000, unainunua unaitumia. So nikasema hakuna haja, mimi niko sawa. Na pia watu madaktari walikuwa wanasema the moment umejikubali inaweza potea yenyewe. Kuna wakati at your age inapotea yenyewe, na niliona kuna mwingine yake ilianza tu kupotea akifika 38 ikaanza tu kuisha. Ina depend na, kama yangu inaweza depend na environment. Kuna environment ikienda utaona inaanza kuturn pole pole, na kuna ingine pia ukienda inaanza kurudi yenyewe. So huwezi jua, ni kuelewa pia ni ngumu kidogo juu ni kitu ina deal na skin, ngozi yako. Sasa si ngumu, si rahisi kujua, na hizo dawa ni mingi, but sasa sijatilia manani sana mpaka sasa juu nilizitumia na sikuona tofauti sana, na zilikuwa expensive na nikajikubali. Vile nilisema haiumi, haiwashi, ni rangi tu, so nikajikubali tu hivyo.
Mabadiliko ya rangi yanaweza kumfanya mtu kupoteza hamu ya kuishi na hata furaha. Clifford akisema kwamba amekubali hali yake na hata anatoa hamasisho kwa jamii kuwakubali watu walio na hali kama yake.
Naambianga watoto mimi ni Mwafrika mzungu, niko na hizo rangi mbili zote. So sioni chenye inanitia hofu. In fact inanipeanga ile moral na ile bidii ya kutaka kuelimisha watu wajue hii ugonjwa ama isi hata ugonjwa, hii condition ni nini, inaletwa na nini na unawezaje kuikubali, ili nisaidie wengine pia wajikubali. Si wenye kuna vitiligo peke yake, but kuna wale pia wako na ulemavu tofauti tofauti na wajikubali. So ni kujikubali kwanza na kutoka nje na kujieleza na kujieneza.
Angalau 1% ya watu humu nchini wanaishi na hali ya vitiligo, na sauti kama za Clifford Okal zinasaidia kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusiana na hali hii ya vitiligo. Nikiripotia Undugu TV kwenye makala ya Undugu Afya, mimi ni Faith Ndeto.